Dhamira yetu kwamba misimu hii tumetukanwa, ndio maana tukadhamiria ile neno kwamba ubaya ubwela. Ubaya ubwela ina maana yake kwamba kile tulichokikosa kinahitajika kirudi nyumbani. Ndio maana kuna watu msimu ulivyoanza tu matusi kibei, lakini kwamba Simba tunakihitaji kile tulichokikosa. Ndio maana ya timu kubwa au maana ya kiashirio cha timu kubwa kwamba kila nchi kwa msimu unavyoanza matarajio yake kwamba uchukue kile kinachohitajika kwa nchi yako au kinachohitajika kwamba ukichukua ushiriki mashindano ya kimataifa. Ndicho tunachokifanya Simba msimu huu, kwamba tunahakikisha tusikose nafasi ya ushiriki msimu ujao. Kwa hiyo lazima kila kombe linaloshiriki ndani ya nchi yetu ya Tanzania, liwe la kuku, liwe la bata, liwe la mbuzi, liwe la ng'ombe, lazima mtu yoyote anaopita mbele awe mbabe, awe mkubwa, awe ana nguvu, asiwe ana nguvu, tunachohakikisha lazima ale kipigo. Ndicho tunachokifanya Simba msimu huu, kwamba ile kauli yetu ya ubaya ubwela, kila mtu lazima apokee kipigo kutokana na saizi yake, ya ukubwa wake, ya saizi yake na nguvu yake. Ndicho tunachokifanya msimu huu.
Tuone mtani akipata saizi ya kipigo gani?
Yaani mtani kama unachokiona, hata mechi aliyoshinda ya duru la kwanza, kwamba hata sisi wenyewe mashabiki wa Simba hatujaelewa alipataje pointi tatu. Yaani kutokana hata pointi yenyewe kwamba alijitahidi, alijitahidi, alijitahidi bila apate sare. Lakini tunaamka tukifunua macho akapata pointi tatu. Wana Simba wengi tuliumia kwamba ilikuwa stahili kupata pointi tatu. Ile pointi tatu ilikuwa kwa wababe wa Tanzania, Simba Sports ya Dar es Salaam. Lakini Yanga akaja akapapatua mkubwa wetu, ana mbinu kama sisi, akapata pointi moja ambayo imetuumiza kichwa sana. So pointi, akapata pointi tatu, ilituumiza kichwa sana wana Simba wengi, ambaye tulikuja uwanjani Estadio Benjamin William Mkapa, tuliamini kwamba Simba Sports lazima achukue pointi tatu, lakini Yanga akachukua pointi tatu. Simba alituumiza sana, ndio mpaka sasa inatuumiza kichwa, ukizingatia tunaongoza ligi, lakini Yanga ana pointi moja ambaye iko mbele. Hiyo Simba, mashabiki wa Simba, viongozi, wachezaji, kila mtu ambaye moyo wake upo kwenye Simba Sports, mabingwa wa Tanzania, ndio wanaofikiria saizi. Hawa wengine wote wanapita pita mbele tu. Sijui hatua robo finali, wengine wanapita pita mbele tu. Hatua ya makundi ndiko ambacho tumekozoea, lakini sasa kitu kinachotumiza, hatua moja aliyotuzidi da Yanga Africans, bila kumfunga da Yanga Africans msimu huu, mechi ya mwezi wa tatu, hatuwezi kuwa na furaha wana Simba. Kwa wachezaji wa Simba, viongozi wa Simba, yoyote mwana Simba, nguvu yake yote iliyokuwepo, tunaangalia, hatuangalia tu hatua robo. Hatua robo ni mazoea tuliyoyazoea. Tunaangalia mechi ya mwezi wa tatu dhidi ya mtani wetu, mbabe mwenzetu wa NBC da Young Africans. Tutaweza kuimalizaje? Tutaweza tukimaliza hiyo mechi, sisi ni machampioni wapya msimu huu. Na sisi wenyewe tunajua, ili mradi tuwe machampioni wapya msimu huu. 20 hii iliyobakia ya uchaguzi wa Mama Samia, lazima Young Africans afe. Akifa pointi 4, sisi machampioni. Wana Simba nguvu moja.
Bigi, unataka kuniambia kupoteza pointi 3 kwa mtani imekuwa ni hasira mpaka nyinyi performance yenu ya Simba hivi sasa?
Yaani kwa sasa kitu ambacho kinatumiza, sababu hiyo ukiangalia timu yake msimu huu haina sababu ya kuwa bingwa, haina sababu ya kunyanyua taji. Simba Sports pamoja timu yetu ilikuwa surprise ya kwamba timu yetu tunaiandaa msimu ujao, lakini ukiangalia kutokana na wachezaji tuliowasajili na viongozi wetu na Mohamed Mo Dewji, bilionea Afrika Mashariki na Afrika, kutokana na hasira zake alizokuwa nazo, Simba kushika nafasi ya tatu na wengine tu wakaja kushika nafasi ya pili, hatua ya kwanza hawapo. Kanuna bosi kakasirika. Bosi, kwa nini bosi hali ya cheki? Mazoea aliyozoea Simba lazima ishike nafasi ya pili ya nafasi ya kwanza. Simba Sports nafasi ya tatu, alafu walioshika nafasi ya pili hatua ya kwanza wapo, hawapo kabisa kwenye mashindano. Simba aliyoshika nafasi ya tatu mpaka saizi ndo anaibeba Tanzania, bendera ya nchi kainyanyua mikono miwili, hakuna yote.
Apite yote, kama kuna wote anaweza kuibeba bendera ya Tanzania zaidi ya Simba Sports au mwenye pointi nyingi nchi hii ndani ya miaka mitano hii zaidi ya Simba Sports, nampa roho yangu.
Kwa ni big.
Kama kuna yeyote ambaye mwenye miaka mitano hii mwenye uwezo wa kubeba pointi nyingi nchi hii au mwenye kuibeba taji la Tanzania kimataifa kuzidi Simba Sports, mimi nampa roho yangu. Simba Sports ndio mwenye ubabe, Simba Sports ndio mwenye taji. Simba Sports kaogopesha mpaka Waarabu, kaogopesha mpaka watu weusi kwamba tunakwenda Tanzania. Estadio Benjamin William Mkapa, tunakwenda kukutana na Simba Sports ya Dar es Salaam, King Lion of King Msituni. Lakini tumepotea tukachukua nafasi ya tatu, kuna wengine wamechukua nafasi ya kwanza, ya pili, sasa hawapo. Sisi ndio wakubwa nchi hii, kwamba nchi hii haliwezi kuja taji lolote au hatuwezi kufanya kitu chochote mpaka akianza Simba, sio kombe, sio kitu chochote. Ukiangalia Simba ndio mwenye nafasi ya kwanza nchi hii, alishika hatua ya fainali shirikisho mwaka 93. Simba ndio wa kwanza kuvaa jezi ndani ya nchi hii. Simba ndio wa kwanza kuvaa viatu ndani ya nchi hii. Simba ndio wa kwanza kufika robo fainali kwa bingwa ndani ya nchi hii. Hata kombe la klabu bingwa hawezi kuchukua mtu yoyote zaidi ya Simba Sports ya Dar es Salaam. Wengine ndio watafuatilia. Kama atakuwa mtu mwingine zaidi ya Simba Sports, basi ndi shingo yangu niko lazi nichinjwe mchana, jua linawaka. Makombe yoyote, sio hilo tu, hata Tusker Simba ndio wa kwanza kulileta nchi hii. Kagame lilianzishwa mwaka 74, Simba Sports ndio wa kwanza kulileta nchi hii. Kwa kila kitachoanzishwa nchi hii, basi cha kwanza lazima aanze Simba Sports. Kwa hiyo wengine wanajifanya kubwa, hawezi kuwa kubwa zaidi ya Simba Sports, ndio atakuwa mkubwa kukileta ndani ya nchi. Chochote unachojua wewe, hata iwe kombe la kifuu, kombe la maji ya kunywa, lazima aanze Simba Sports, magiant wakubwa, wababe, wenye uwezo, wenye kila kitu ndani ya nchi hii, ndio watafuatia wengine pamoja zaidi.
Bana Big, shukrani sana.